Wajasiriamali wengi wametakiwa kutafuta maarifa ya uendeshaji wa biashara hizo kabla ya kuanza kutafuta mitaji ili kuwezesha biashara hizo kutokufa, lakini pia kuendeleza kwa tija zaidi. Akifungua mafunzo hayo, afisa maendeleo ya jamii ambaye ni kaimu mkurugenzi Bi Francisca Mloka alisema ya kwa
Yetu. Mungu ni mwema, kila mmoja wetu atakwenda kuishi ndoto zake, ila tu kwa kufanya kazi kwa bidii na kufuata maelekezo ya kitaalamu kwenye uzalishaji kama haya ambayo tunaenda kupewa. Kwa vitu kama hivi, kwa mafunzo kama haya, mnaunga mkono mno juhudi za serikali. Serikali tunatamani sana kufanya vitu kama hivi mara kwa mara, lakini unakuta wakati mwingine ufinyu wa rasilimali hatuwezi kufikia. Kwa hiyo wadau, mnapofanya shughuli kama hizi mnatuunga mkono.
Mkurugenzi wa shirika la Wapedo Mchungaji Anderson Madimilo alisema kwamba changamoto kubwa inayokabili wajasiriamali wengi ni kuto kutambua kanuni za biashara na ndizo zinazopelekea biashara zao kuto kuendelea au kufa kabisa.
Jina langu ninaitwa Mchungaji Anderson Robert Madimilo, ni mkurugenzi wa shirika linalojulikana kwa jina la Wapedo, kirefu chake ni Wakwetu People's Development Organization. Lakini kwa miaka miwili tangu mwaka jana na mwaka huu tumekuwa na semina, uendeshaji wa semina kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wa kati, na lengo kuu ni kuona namna gani wafanyabiashara hawa na wajasiriamali hawa wanavyoweza wakafuata kanuni za kibiashara au shughuli zao za uzalishaji mali. Mara nyingi huwa wengi wanafikiria kwamba mtaji ndilo tatizo kubwa, lakini kimsingi katika swala zima la biashara mtaji ni sehemu, lakini pia kanuni ndilo jambo kubwa sana, kwa sababu kila jambo lina kanuni zake, na wengi hata wanapopata mikopo mara nyingi unaweza ukakuta ya kwamba ile haifanyi kazi yoyote kutokana na hawawezi kufuata kanuni zile za kibiashara.
Baadhi ya washiriki wa semina hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Neema Tarimo, ni mkufunzi wa masomo ya ujasiriamali na tumekuwa tukifanya hizi program za kufundisha masomo ya ujasiriamali kwa miaka mingi sasa, huu ni mwaka wa 5, na mojawapo ya changamoto kubwa ambayo tumeigundua wajasiriamali wengi wanayo ni swala la kutokuweka kumbukumbu za bidhaa za biashara zao. Ni muhimu kuweka kumbukumbu kwa sababu mali bila daftari hupotea bila habari.
Lakini baada ya kuona kwamba kuna semina, niweze kuipitia hii semina ili niweze kuweka mpango wa kufungua duka kama mwanzo, niweze kufanya biashara. Wakati naingia huduma hii niweze kuwasaidia Wakristo wengi kupitia biashara yangu. Nilipoacha biashara nikaona sasa nashindwa hata kuwasaidia waumini. Pia mimi mwenyewe tena nikawa nina maisha magumu.
Nilitamani na Mungu amenisaidia mpaka kufikia leo nimeweza kuja kushiriki ili niweze kuongeza knowledge katika ujasiriamali wangu ninaofanya, lakini pia katika biashara yangu.
Ni Steve Noel wa Dodoma TV.